Resti Bura ametupa dongo kwa Niffer ambaye ni miezi michache tu imepita waliingia kwenye vita ya maneno huko mtandaoni. Kama unakumbuka vizuri, walishambuliana sana, ilikuwa ni back and forth. Niffer atasema hivi, Resti naye atasema hivi, kila mtu akijaribu kutetea biashara yake kwa sababu tayari wote wanafanya biashara ya aina moja kwa maana ya cosmetics. Wanadili na masuala ya vipodozi. Sasa yalikuwa ni mengi sana ambayo yaliendelea, wengi waliingia kwenye huo ugomvi na mambo yakaja kupoa baadaye. Lakini sasa ni hivi karibuni tu Niffer ameshare kwenye peji zake za mitandao ya kijamii kwamba anasafiri kuelekea London kwa ajili ya kwenda kuwanunulia vipodozi wateja wake. Sasa kumbe hakwenda London kwa mujibu wa tetesi ambavyo zinasema, kwa sababu watu wengi wamekuwa waki muonyesha kwamba no, hapa sio London, hiki unachopost sio, kumbe inasemekana kwamba yuko South Africa au vipi? Kwa hiyo Resti alichokifanya sasa, amekwenda kwenye peji yake ya Instagram na kupost. Alipost video ambayo sasa hivi ameifuta, lakini hapa ilikuwa imeandikwa point of view, video call for what? Sorry, I'm in London. Kwenye caption akaandika stop it guys, I hate video call. 147 days London. So hapa ni kama anamfanyia sarcasm. Ama ni ile wanasema unampaka mtu mafuta kwa mgongo wa chupa, kwa sababu wanadai Niffer alidanganya kwamba amekwenda London, lakini hayuko London, yuko South Africa. Sasa hapa Resti anasema msinipigie video call, niko London. Unajua kwa wale watu ambao wanataka kuprove, wanataka wampigie Niffer video call awaonyeshe labda kweli yupo London ama wanatudanganya. Sasa kwa sababu tayari imeshasemekana hivyo kwamba hayuko London, Resti hapa ni kama anamfanyia hizi kejeli kwamba msinipigie video call jamani, video call za nini? Nimesema niko London. So ndio hivyo, kwenye comments hapa watu wengi ambao wanaujua huu ugomvi wamekuja kuandika vitu vingi sana hapa, ingawa nimekuambia hii post aliiweka na kuifuta ndani ya muda mfupi sana. Sasa hivi ukienda kwenye page yake ya Instagram haipo, au sio? So ndio hivyo, Niffer alisema kwamba yuko London, ingawa wengi wanasema kwamba amedanganya, yuko South Africa, sio London. Kwa hiyo hii ni vita tu ya kibiashara ambayo inaendelea huko social media, na kila mtu anajaribu kuvutia upande wake kuonyesha kwamba mimi natoa product zangu mbali na ni original kabisa. Lakini ndio hivyo, penye kuumbuana wanaumbuana pia. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapa? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and